Watu 6 wamefariki dunia huku wengine 12 wakijeruhiwa katika ajali ya gari la abiria aina ya Toyota Hiace iliyotokea Oktoba 13 mwaka 2023 katika kijiji cha Ndulamo wilayani Makete mkoani Njombe. Miongoni mwa waliojeruhiwa na wengine waliofariki dunia ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakitokea kwenye mkutano wa mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoani Njombe uliofanyika katika kata Iwawa ukijumuisha kata zote za wilaya ya Makete. Halima Mamuya ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Njombe, amesema baada ya kumalizika kwa kikao hicho aliagana yeye kuendelea na ziara katika kata ya Mbalache. Alipomaliza ndipo aliposikia kuhusu ajali na kufika kwa ajili ya hali majeruhi.
Ni jambo gumu kwa sababu tulikuwa tumekwisha maliza mkutano na wengine waliopoteza maisha tunawafahamu na tumewasikia wakizungumza. Bila shaka zilikuwa kauli zao za mwisho. Kwa hiyo ni jukumu kwetu sisi kufuata na kutekeleza yale ambayo tuliwaahidi kwamba tutayatekeleza.
Ndio tulipokea majeruhi 11 na mtoto wa miezi 9. Katika hao mmoja alifika ameshafariki tayari, ni mama wa miaka 47 kutoka kijiji cha Lupila. Tumemhifadhi kwenye mochwari zetu pale. Wengine wote 10 na mtoto wanaendelea vizuri na matibabu. Kuna watakaoendelea wameshafanya vipimo vya awali, kuna wengine wanaendelea vipimo vya CT scan, MRI. So far wote wako stable.
Ikiwa inatokea Makete kuelekea Tandala upande huu wa Ikonda, ikiwa na abiria 18 ndani yake, ilipata ajali kwenye kona ikapinduka na kuanguka katika eneo hilo. Baada ya ajali hiyo kutokea, watu 6 wamepoteza maisha. Kati ya hao watu 6, watatu ni wanaume na watatu ni wanawake. Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni mwendo kasi, kwa hiyo dereva akashindwa kulimudu gari kwenye kona na kulikuwa na mteremko. Majeruhi wetu wako katika hospitali ya Ikonda na wengine wako katika hospitali ya wilaya ya Makete wakiendelea na matibabu.
Na sisi kama serikali ya mkoa matibabu ya watu wote ambao wamekuja hapa kwenye ajali yafanyike. Tunajua katika wale wapata ajali, wale ambao ni majeruhi, kuna ambao hawana bima. Na kuna watu ambao wana bima, wengine ni wazazi wana bima za watoto zile kubwa, lakini pengine kuna watu ambao wana bima za kawaida hizi ambazo ni bima CHF iliyoboreshwa, ambao pengine inaweza simpe matibabu ya hadhi ambao yuko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo serikali ya mkoa tunaelekeza matibabu yote yafanyike equally, na pale ambapo results itapeleka kwenye gharama ambazo za kifamilia, gharama zile zije kwenye ofisi yetu ya mkoa, tuwe namna ya kuweza kuzilipa. Kwa hiyo kusiwe na ucheleweshaji wa matibabu kwa sababu ya negotiation, ana bima hana bima. Matibabu yote yafanyike kwa wakati mmoja na tufanye cross check up, cross follow up, kwa maana ya ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ifanye uangalizi wa karibu na ushauri wa karibu. Kama tutaona matibabu ya hapa kwenye baadhi ya mivunjiko hayaruhusu, basi tuwe na taarifa ya pamoja ili tuweze kwenda kwenye rufaa, kwa sababu hapa ndio hospitali ya Ikonda, lakini ukipima ukaona uwezo wa hospitali ya Ikonda, pengine ni vizuri wakaenda hospitali ya mkoa au hospitali ya rufaa ya Mbeya, ama mivunjiko italazimu kuwapeleka kwenye hospitali yetu ya Moi ya Dar es Salaam. Sisi kama uongozi wa mkoa tuko tayari. Kwa hiyo tusiwe na delay kwenye kufanya maamuzi, kwenye kusubiria jambo lolote ile, pengine kwa sababu ya gharama au jambo lolote. Na tuwape comfort familia za wale ambao wamepata majeruhi kwamba kama serikali ya mkoa tunakuwa na responsibility ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba matibabu haya yanafanyika. Na kwa wale ambao wamepoteza maisha tunatoa pole nyingi sana kwa familia, kama ambavyo tunatoa pole kwa wale ambao wamepata majeruhi. Na sisi pia kama serikali ya mkoa na wilaya tutashirikiana kuona namna ambavyo tunawahifadhi wenzetu hao kwa staha inayostahili kwa jambo hili ambalo halikutarajiwa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa na timu yako, muone namna ambavyo mtaorganize kwa pamoja na kutushirikisha tuweze kufanya safari ya mwisho ya wenzetu katika mazingira ambayo itakuwa ni ya staha. Hatuwezi kurudisha uhai, lakini familia na wanadamu waone kwamba kuna heshima ambayo sisi kama serikali Tunaona jambo hilo ni vizuri lifanyike katika hali ambayo ni ya staha na kwa kuheshimu kila mmoja kwenye imani ya familia yake. Pale watakapovuka kwa imani hii, basi maandalizi yote yale tuweze kuyafanya. Kwa niwaombe sana wenzangu wa wilaya, hususan ofisi ya mkuu wa wilaya, wasaidie kwenye kuratibu jambo hili, na namna yote ya familia watakapokuwa wameshauri, bado sisi kama serikali tutachukua jukumu la kusafirisha miili ya marehemu mpaka sehemu ambayo ni ya maziko, na tutachukua hilo jukumu lote kwa pamoja kusafirisha miili na yale ambayo ni ya msingi kwenye safari ile ya mwisho, kama uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya tutashirikiana kuyafanikisha. Lakini tunatoa pole nyingi sana kwa familia ambao wamepata tatizo hili kubwa, lakini tunatoa pole nyingi sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao miongoni mwa hawa wapendwa walikuwa wanakuja kwenye mkutano ambao mlezi alikuwa anafanya. Kwa kama serikali ya mkoa, kwa niaba ya wenzangu kamati ya usalama ya mkoa, lakini na watumishi wa mkoa, tunatoa pole nyingi sana. Ni jambo ambalo limetusumbua toka imetokea ajali, nadhani tumefanya mawasiliano mengi ya kuuliza damu ipo, utayari wa madaktari, na tunakushukuru kwa kufanya maamuzi ya haraka kutoa madaktari kwenye hospitali ya mkoa kuwaleta Ikonda kwa ajili ya kuongeza nguvu. Tunakushukuru kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Ikonda kwa utayari wenu kwa jambo ambalo halikuwa na maandalizi, lakini tumekuja hapo wote tumeona mapokeo ya namna ambavyo mmekuwa na utayari wa kuokoa miili, ya kuokoa hali za wenzetu ambao walipata hii ajali kubwa. Yeah.